Kwa mujibu wa katiba ya Marekani, rais ndiye mwenye cheo kikubwa na mamlaka ya juu kiutendaji na kiutawala nchini humo. Pia ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama katika nchi hiyo. Rais wa Marekani huchaguliwa kwa kupitia mfumo wa upigaji kura ambao hujulikana kama Electoral College, ambapo rais huchaguliwa kwa muhula wa miaka 4. Lakini si lazima rais wa Marekani kuchaguliwa kwa mihula miwili. Hili tulijionea kwa Rais Donald Trump ambaye alichaguliwa kwa kipindi cha muhula mmoja tu. Katika historia ya marais hawa, wapo waliokaa muda mfupi madarakani, waliofia madarakani, waliojiuzuru na mmoja aliyekaa zaidi madarakani kuliko wengine, na ndiye niliyekuandalia leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Ambu Gabriel. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la Funguka Dakika Tatu lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu tano za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao, kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia, kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Katika nchi ya Marekani kumewahi kuapishwa marais 45 katika vipindi vya urais 46, na hii ni kwa sababu Rais Grover Cleveland alihudumu mihula miwili isiyofuatana, hivyo hiyo mihula ikahesabiwa kila mmoja kivyake, ambapo Grover alihesabiwa kama rais wa awamu ya 22 na rais wa awamu ya 24 wa Marekani. Rais wa kwanza wa Marekani alikuwa ni George Washington aliyeapishwa mwaka 1789 kwa kupigiwa kura na wajumbe wote katika kongamano la uteuzi wa rais. William Henry Harrison ndiye rais aliyedumu kwa muda mfupi zaidi kuliko marais wote wa Marekani. Rais huyu alihudumu kwa muda wa siku 31 pekee, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1841. Rais Franklin D. Roosevelt ndiye rais aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi kuliko marais wote waliowahi kuitawala Marekani. Rais huyu alihudumu kwa kipindi cha miaka 12, ambapo ni sawa na kuhudumu katika kipindi cha mihula mitatu. Na hata hivyo alichaguliwa kwa muhula wa nne, lakini alifariki akiwa madarakani. Watu wengi wanajiuliza kwa nini rais huyu wa Marekani alihudumu kwa kipindi cha muda mrefu kushinda marais wote wa Marekani. Tuende pamoja katika kisa hiki ili nikueleweshe zaidi. Rais Roosevelt alizaliwa katika familia ya kitajiri katika mtaa wa Springwood huko Hyde Park iliyoko New York nchini Marekani, akiwa mtoto pekee wa Bwana James Roosevelt na Sarah Ann Delano. Mnamo mwaka 1900 Roosevelt alijiunga katika chuo kikuu cha Harvard. Miezi michache baadaye, akiwa mwaka wa kwanza chuoni hapo, baba yake alifariki. Akiwa chuoni hapo, Roosevelt alianza kufanya kazi katika gazeti la chuo lililojulikana kama The Harvard Crimson, na baadaye mwaka 1903 alikuja kuwa mhariri mkuu wa gazeti hilo. Mwaka 1905 Bwana Roosevelt alijiunga na chuo cha Columbia Law na aliacha chuo hicho mnamo mwaka 1907, na baadaye alifanya kazi kwa kipindi kifupi katika kampuni mbalimbali za sheria jijini New York kama vile Carter pamoja na Ledyard. Na mnamo mwaka 1910 Roosevelt alifanikiwa kushinda kiti cha useneta katika jiji la New York. Mnamo mwaka 1913 Roosevelt aliteuliwa na Rais Woodrow Wilson kama katibu msaidizi wa kikosi cha Navy. Uteuzi huu ulikuwa ni muhimu zaidi kwani wakati huo Marekani ilikuwa ikijiandaa kujiunga na vita kuu ya dunia ya kwanza iliyoanza mnamo mwaka 1914. Kabla ya Roosevelt kuwa rais, hakukuwa na ukomo wa mihula kwa marais wa Marekani. Marais wengi kabla yake waliacha wenyewe kugombea au kufariki wakiwa madarakani. Kutokana na kutokuwa na ukomo wa kugombea kwa marais wa Marekani, watu wa Marekani walimchagua Roosevelt kama rais wa nchi hiyo mara nne mfululizo.
Kutokana na kukaa madarakani kwa muda mrefu kama rais wa Marekani, baraza la Congress lilifanya marekebisho ya 22 ya katiba ambayo ilipunguza muda wa rais na kuweka ukomo wa mihula miwili tu kama ilivyo sasa. Roosevelt alikuwa rais wa Marekani kuanzia mnamo Machi mwaka 1933 hadi Aprili mwaka 1945. Rais huyu alihudumu kwa muda mrefu kuliko rais yoyote wa Marekani na ni miongoni mwa marais waliofanya mambo mengi zaidi katika historia ya uongozi wa marais Marekani. Anaaminika kuleta mabadiliko makubwa zaidi katika masuala ya kijamii na kiuchumi na hata kuwashinda watangulizi wake wengi waliokaa katika ikulu ya White House. Pia rais huyu alihudumu na kuivusha Marekani katika kipindi kigumu kama vile kuanguka kwa uchumi, yani Great Economic Depression, na vita kuu ya pili ya dunia iliyopigwa mnamo mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Katika vipindi hivi vigumu, rais huyu anadaiwa kutekeleza sera zilizopelekea Marekani kuibuka kama taifa lenye nguvu zaidi duniani. Roosevelt alishinda na kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa urais wa mwaka 1944 ili aendelee kuwa madarakani kutokana na vita kuu ya pili ya dunia. Lakini muda mchache baadaye, afya yake ilianza kuzorota chini ya miezi mitatu tu katika muhula wake wa nne, na Rais Roosevelt akakutwa na umauti siku ya tarehe 12 April mwaka 1945, na makamu wake wa rais Bwana Harry Truman akaapishwa kuwa rais na kuliongoza taifa hilo kubwa duniani. Tofauti na kumaliza muhula, zipo sababu ambazo zinaweza kumfanya rais wa Marekani aliye madarakani kukaimiwa na makamu wake, kama vile kifo, kujiuzulu au kuondolewa madarakani baada ya bunge na baraza la wawakilishi kuridhia kupiga kura ya kumwondoa rais. Ukiachana na Rais Franklin Roosevelt, vile vile wapo marais wanne ambao walifariki kwa njia za kawaida wakiwa madarakani. Marais hao ni kama William Henry Harrison, Zachary Taylor na Warren G. Harding. Na yupo ambaye alijiuzuru ambaye ni Richard Nixon. Pia wapo marais wanne wa Marekani ambao waliuawa wakiwa madarakani. Marais hao ni Abraham Lincoln, James A. Garfield, William McKinley na John F. Kennedy. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.